Bwana asifiwe.
Amen.
Dada, hata kama unakula mahindi, saa zingine shukuru Mungu. Bwana asifiwe dada. Haleluya.
Bora neno limesema kitabu ya inasema, kisha nikaona malaika mwenye injili ya milele.
Basi najua tuko wakati mgumu sana. Kwa mama mumebomolewa vibanda, mashule zimeng'olewa, hatuna mahali pa kuenda.
Watu wajua kwamba injili ni ya milele, ni vile tu watu wamefumba macho na Mungu ya dunia hii.
Mimi nikiwa mmoja nimeamua kuanza kuhubiri Injili.
The Bible says that the God of this world has blinded the minds of people.
Tujipatie nguvu na tuwe na tumaini ya kwamba katika hii safari ngumu tunayopitia Nairobi, siku moja Mungu ataonekania sisi.
Wao usikubali kufungwa macho na Mungu ya dunia hii. So that you cannot see the glory of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya dada.
Kataa kufungwa macho, kufunikwa macho na Mungu ya dunia hii.
Yeah. Najua wamama saa hii wanashindwa hata kulisha watoto kwa manyumba. Biblia inatuambia ya kwamba tumaini lako, macho yako muinulie Yesu, muinulie Mungu, maana yeye ndiyo na uwezo na mamlaka ya kila jambo.
So that you cannot fear God. Wakati we how, when we don't fear God, watu wanakufa mapema. Ndiposa leo
Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kitu moja tunasema, tunakaa chini tunajiuliza, ni nini nilifanyia Mungu? Sisi kama wanadamu tunajiuliza maswali mingi kama wakati huu.
Kwana mono.
Najua maswali ni mingi tuko nayo, lakini nataka niwaambie hivi, hayo maswali yote achia Mungu. Wacha kuweka questions, question marks, question marks. Mungu hataki question marks. Mungu anataka mtu anayemulilia. Weka magoti yako chini. Kwa mama, hizi magoti inatakikana sasa ipiwe na ichoke mpaka itoe damu kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumuomba ashuke na aweze kuonekana katika hili jambo.
Amen.
Angalia demolitions vile zinaendelea. Saa hii kazi zimeisha. Corona ilikuja, sasa ni demolition. Mashule hakuna, school fees mshalipa. Tupige magoti tumuombe Mungu, maana hata Ayubu aliteseka, lakini kupitia kwa ile maombi Ayubu aliona ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kukutana na nyinyi siku ya leo. Tangu tuachane, ninashukuru Mungu amenilinda. Nilikuwa nimeenda Kapwenzeni, nimerudi na nitaendelea kuomba pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, bariki biashara za hawa dada, bariki za majirani zao, bariki za kila mtu hapa, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada. Asante, haleluya. Toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada. Asante, haleluya. Toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada. Asante, haleluya. Toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada. Asante, haleluya. Toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana.